Bana, karibu sana katika taarifa zetu zingine, ikiwa ni mwendelezo wa kupokea taarifa kama ambavyo imekuwa ni kawaida kwako wewe kuweza kupata taarifa, ambako imekuwa ni kama kawaida kuweza kupokea taarifa ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe. Lakini kama bado hujasubscribe, pia kisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupokea taarifa, lakini pia wa kwanza kupata taarifa tu pale ambako zinakuwa tayari tumeweza kuziweka hapa hapa na tunazitoa kwa wakati sahihi ama wakati husika. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2019-2020 Vodacom Premier League. Vodacom wakiwa wameweka kitita, wakiwa wamerejea kwa baada ya kuweza kuondoka ama kutokuwa na uelewano mzuri dhidi ya shirikisho la soka nchini kwetu hapa Tanzania TFF, lakini pia mambo yamekaa vizuri na sasa tuko vizuri. Msimamo umekaa hivyo baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Kagera kumalizika, ambako Simba Sports Club wanashikilia ama ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wanashika nafasi ya kwanza, ambako wamecheza michezo mitatu wakiwa na pointi 9. Kagera Sugar wamecheza michezo minne na pointi 9 wakiwa wanashikilia nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Lipuli Football Club ambako wenyewe wana pointi 7. Nafasi ya nne inashikiliwa na Tanzania Prison, wajelajela hawa wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza michezo mitatu. Na Namungo Football Club kutoka Lindi kule kwa waziri mkuu, ambako ndiko waziri mkuu mbunge ndiko ambako jimbo lake lilipo. Wenyewe wamecheza michezo minne, wana pointi 7. Lakini pia Mwadui Football Club wamecheza michezo minne wana pointi 6. Ruvu Shooting waliofunga Young Africans mchezo wao wamecheza michezo minne tayari, wana pointi 5. Mbao Football Club wamecheza michezo minne wana pointi 5. Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga wamecheza michezo mitatu wana pointi 4. JKT wamecheza michezo minne, wana pointi 4. Wastani wa suluhu 4 zote. Lakini pia Azam Football Club wenyewe wamecheza mchezo mmoja wana pointi 3. Polisi Tanzania wamecheza mchezo mmoja na pointi 3. Mbeya City wamecheza michezo mitatu na pointi 3 wakiwa nafasi ya 13. Nafasi ya 14 ni Alliance Football Club ama Alliance School kutokea kule mkoani Mwanza, wenyewe wanacheza michezo minne wana pointi 3. Kinondoni Municipal KMC wameanza vibaya wakiwa nafasi ya 15, wakiwa wamecheza michezo mitatu na pointi 3. Lakini pia Ndanda Football Club wakiwa wamecheza michezo mitatu na pointi 2. Singida United wakiwa wanashikilia nafasi ya 17 wamecheza michezo minne na pointi 2. Biashara United kutokea kule mkoani Mara nafasi ya 18 wamecheza michezo minne wana pointi 1. Lakini pia Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar Football Club wamecheza michezo minne wana pointi 1. Young Africans wanaburuza mkia nafasi ya 20, mchezo mmoja pointi 0, ambao hawa ndo wanaburuza mkia na wanamaliza ile nafasi ya 20 kunako mkusanyiko wa kama ligi inavyosema chini ya TFF, shirikisho la soka Tanzania, Tanzania Football Federation, ambako kwa mujibu wao timu ziko 20, nafasi ya 20 inashikiliwa na Young Africans baada ya kuweza kufungwa na Ruvu Shooting ambao wenyewe wanashikilia nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo minne wakiwa na pointi 5. Young Africans ni washiriki wa michuano ya kimataifa ambako tayari wako kule Zambia wakisubiri kucheza mchezo wao dhidi ya Zesco baada ya mchezo wa kwanza ulichezwa Taifa jijini Dar es Salaam kuruhusu sare baada ya kufungwa na mchezaji wa zamani Thabani Karaga Kamusoko, goli lilofungwa jioni kabisa na kusawazisha ubao kusomeka 1-1. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ugenini kuweza kuhakikisha kwamba wana balance matokeo, lakini pia kuweza kupata matokeo mazuri ili kuweza kusonga mbele, na baada hapo kurejea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kuja kuikabili ratiba kutokana na msimamo unaowatuma wakiwa na hali tete, kwanza kuja kujinasua kunako nafasi za mwisho kabisa, nazungumzia 20 wakiwa na pointi 0, huku watani zao wa jadi nazungumzia Simba Sports Club ikiwa nafasi ya kwanza na pointi 9 wakiwa wameshinda michezo yao mitatu mfululizo. Mchezo wa kwanza wakicheza na JKT Tanzania, mchezo wa pili wakicheza na Mtibwa Sugar, lakini mchezo wa tatu wakicheza na Kagera Sukari kutokea kule Kaitaba kwani Kagera. Mchezo uliomalizika kwa goli 3-0, magoli yakiwa kwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala captain akiweka goli safi kabisa. Lakini pia baada ya mchezo huo kumalizika, tunao msimamo wa wafungaji bora, lakini ikiongozwa na Meddie Kagere mwenye magoli 5 baada ya kucheza michezo mitatu. Miraji Athumani kutokea Simba Sports Club anashikilia nafasi ya pili akiwa na magoli 2 kutokea Simba Sports Club akiwa amesajiliwa na Simba, huyu anamuita the Super Sub.
Lakini pia nafasi ya tatu ni Lucas Kikoti kutokea Namungo Football Club na magoli 2. Yusufu Mhilu kutokea Kagera Sukari na magoli 2. Awesu Awesu kutokea Kagera Sukari anashikilia nafasi ya tano akiwa na magoli 2. Jerson Tegete mkongwe ambaye amechezea Young Africans kwa kipindi kilichopita, sasa hivi anachezea Alliance Football Club, anashikilia nafasi ya sita akiwa na magoli 2. Peter Mapunda anatokea Mbeya City, The Green City, nafasi ya saba ana goli 1. Rifat Hamisi Msuya kutokea Mtibwa Sugar anashikilia nafasi ya nane ana goli 1. Kwa hiyo msimamo unasoma ni Meddie Kagere, Miraji Athman, Lucas Kikoti, Yusuf Mhilu kutokea Kagera Sukari, Awesu kutokea Kagera Sukari, Jerson Tegete kutokea Alliance Football Club, lakini pia Mbeya City, Peter Mapunda, Riyadh Hamisi Msuya. Ukiangalia listi inaongozwa na klabu takriban 3 4, ni Simba, Namungo, Kagera, Alliance, Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar ndio wanaotikisa kunako msimamo wa wachezaji wao wanaoongoza kwenye ufungaji bora. Meddie Kagere akiwa amefunga kwenye mchezo mmoja, mchezo miwili akiwa amefunga magoli 4 na mchezo mmoja akiwa amefunga goli 1 ambao ulikuwa ni mchezo wa Mtibwa Sugar. Mchezo wa kwanza anaanza kabisa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania akiweka kambani magoli 2, ikifuata dhidi ya Mtibwa akiweka goli 1, lakini pia dhidi ya Kagera Sukari akiweka magoli 2 akitimiza magoli 5. Kwa hiyo shughuli ndio inaendelea kuwa. Huyu kumbuke ndo alikuwa kinara na mfungaji bora wa msimu uliopita 2019, 18, 19, lakini msimu wa 2019 2020 tayari nyota njema imeshakwisha kuonekana asubuhi, na tunasubiri kuona kama atakuwa na mwendelezo mzuri kuelekea kunako ligi kuu Tanzania bara. Michezo mingine mbalimbali, kumbukwe Simba Sports Club sasa safarini kuelekea kunako mchezo dhidi ya Biashara United utakaochezwa kule mkoani Mara. Kila la heri kunako michezo hii ya ligi kuu, usimamizi mzuri, lakini pia matukio mbalimbali yaendelee kuwa yenye uvumilivu kutokana na baadhi ya wachezaji cheza fyongo kunako mchezo Kagera Sukari. Kama ushuhudia vizuri, naweza ukalisimulia hilo vizuri. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali ambazo tumeendelea kujalia kupitia hapa Dream Online TV kwa udhibitisho na uhalali wa hali ya juu. Basi karibu, endelea kuwa nasi.